Kama mjui sadaka unena, someni Waibrania. Sadaka ya Abeli inanena mpaka leo. Ilitolewa tu kwa siku moja, lakini hata Abeli amekufa sasa, hayuko, lakini sadaka yake bado inafanya nini? Inaongea. Kwa hivyo sadaka inaongeanga na inaongea kuhusu wewe. Bwana asifiwe. Inua mikono yako mbele za Bwana, na wazazi tuwainulie na watoto wetu mikono, waende wafaulu, waende wabarikiwe, waende wafanikiwe, wapate kibali, wapate neema ya kusoma, magonjwa iwe mbali na wao, katika jina la Yesu Kristo. Baba muumba mbingu na nchi, nainua watoto hawa ambao ni uzao wa tumbo letu mikononi mwako Mfalme, jioni ya leo. Haswa Baba, tunakushukuru kwa mambo makuu umetenda. Kuna wengine walipita mtihani, Mtakatifu wa Israeli na mfalme wa amani. Baba, hakika sifa zote na utukufu na heshima na adama zikurudie wewe kwa sababu ya watoto wetu kufanya vyema. Baba, ilikuwa ni matarajio yetu ya kwamba watoto wetu waepuke kuwa washindi, watoto wetu wawe vichwa wala sio mkia, maana sisi ni viongozi na tunastahili kuongoza, na watoto wetu wanastahili kuwa vichwa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu wangu, sasa na wakabidhi mikononi mwako jioni ya leo, ninawafunika maisha yao kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Wanaporudi shuleni kuanzia kesho na Tuesday na wiki hii yote na hata wiki ijayo, Baba, tunawafunika watoto kwa damu yako. Tunaomba neema yako iwe juu yao, tunaomba kibali chako kikaandamane pamoja na wao. Wote waliofungwa Baba wasisome vyema, ninawafungua sasa. Kila minyororo kwa maisha yao ninazivunja, kila kamba ya yule mwovu ninazikata, kila nira za maadui kinyume cha maisha ya watoto wasisome vyema ninaikemea na kuzivunja katika jina la Yesu Kristo. Kila mtego wa mwindaji Baba naikemea katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Na kushukuru Baba nikisema asante kwa kuwa Baba umesikia na umetenda. Bariki watoto wetu Bwana Baba wanaposafiri kuanzia leo na hata kesho na kesho kutwa na wiki nzima, Mungu utawalinda katika njia, utawalinda na maaccident ya barabara, utawalinda na wizi wa barabarani, utawalinda na macho ya kijicho, utawalinda na macho ya wivu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Watakapofika shuleni wapokelewe na wafanye vizuri. Fungua akili yao Baba, wafanye vizuri. Baba, hatukuzaa wajinga, tumezaa waerevu katika jina la Yesu. Hatukuzaa watu wa kuongoza Baba, tumezaa watu watakaoongoza mashule katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nasema ni asante kwa kuwa Baba imetendeka. Wanaporudi shuleni, na watuma na baraka, na watuma na baraka, na watuma na ushindi, na watuma na neema, na watuma na uzima, na watuma na afya katika maisha yao katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nakataa magonjwa inayoshambulia watoto wanapoendelea na masomo yao. Nakataa kila mashambulizi, kila itiba kutoka kwa shetani na kutoka kwa maadui, na ikemea kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Nasema asante Yesu kwa sababu imetendeka. Asante Bwana wa mabwana. Tazama wazazi wanahangaika, wanashughulika kwa ajili ya school fees. Baba, tunajua ya kwamba Baba school fees imekuwa catered for. Baba, imekuwa provided because you are our provider. Wewe ni mtoshelezaji wetu. Baba, naamini kwamba kuna mtoto atakaa nyumbani kwa kuwa school fees itakuwa imepatikana kwa utukufu wa jina lako. Asante Yesu kwa kuwa umesikia na umetenda, na ni kwa jina takatifu la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, na sote tuseme amen.